Maandiko hayawasapoti Wayahudi kulijenga hekalu la tatu. Kwa maana hiyo ni kwamba Yerusalemu haipaswi kujengwa hekalu la tatu kimaandiko. Najua nimekustua, ila huo ndio ukweli na ni kwa mujibu wa maandiko. Kulirudisha hekalu la Suleiman katika mlima Moria ni ishara ya kiburi cha hali ya juu sana kwa Mungu na kuonyesha jinsi gani ambavyo wanadamu wameamua kushupaza shingo zao. Wayahudi wanafanya kila namna ya waliwezalo ili tu kuubomoa msikiti wa Al-Aqsa na kulirudisha hekalu la Suleiman, yaani hekalu la tatu. Wakristo wengi wamejikuta wakiingia katika huu mkumbo wa kuwasapoti Wayahudi katika hadhma yao ya kuubomoa msikiti huu na kulirejesha hekalu. Ni kwamba kutaka kulijenga hekalu si mapenzi ya Mungu na mpango huo hauna Mungu ndani yake. Kujenga hekalu ni ishara ya ujeuri mbele za Mungu. Wakristo wengi tunaipenda Israeli na kuiombea. Basi kama unaiombea Israeli, iombee imjue Mungu na Yesu aliyemtuma. Basi hayo mengine hayana Mungu. Kuna siku tutakuja kuongelea kuhusu taifa teule. Afu je, Israeli ya leo inabeba sifa hizo za kuitwa taifa teule katika dunia ya leo? Iombee Israeli imjue Mungu na Kristo aliyemtuma. Turudi kwenye hekalu la tatu. Leo tutaangazia uasi, ujeuri, ukaidi wa hali ya juu kwa Mungu kuhusu mpango huu wa kulirudisha hekalu la tatu. Ni kwa nini nasema mpango huu hauna Mungu? Ni kwa nini nasema Wakristo hawapaswi kuubariki mpango huu wala kuuombea? Kuna siri gani mbaya kuhusu mpango huu wa kulijenga hekalu la tatu? Basi karibu sana katika video hii. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Na kukumbusha kama bado hujasubscribe channel hii, basi usiwe nyuma. Subscribe channel hii ili uzidi kupata masomo haya. Share kwa watu wengi na Mungu atakubariki. Wakristo wanautambua mji wa Yerusalemu kuwa ndio mji mtakatifu zaidi, wakiungana na Wayahudi katika mtazamo huo. Unajua ni kwa nini? Wacha nikupe siri leo. Ni kwa sababu ya lile hekalu takatifu. Mji huu ndio mji ambao Mungu aliuchagua kuwa mji wa huduma za kikuhani. Tunapoongelea huduma za kikuhani, basi hatupo mbali sana na kuongelea hekalu. Huduma za kikuhani zilianza hata kabla ya Israeli haijaanzishwa kupitia kuhani Melkizedeki. Baadaye katika mji huo huo Ibrahim akamtoa Isaka katika mlima Moria, na mahali hapo ndipo Suleiman alipopajenga hekalu na kuwa patakatifu pa patakatifu. Na hii ndio sababu ya Wayahudi kutaka hekalu lao la tatu lirudi mahali pale pale lilipokuwepo. Kuwepo kwa hekalu Yerusalemu kulimaanisha uwepo wa Mungu ndani yake. Hivyo basi, katika miji yote ya kiulimwengu Mungu alipatikana Yerusalemu, tena katika hekalu lake alilolichagua. Hekalu la Mungu lilikuwa ni moja tu duniani, na Wayahudi wote walilipenda na kuliheshimu hekalu lao. Hata walipokuwa wakimkosea Mungu kwa namna yoyote kwa kiasi kikubwa, lakini hawakusubutu kulivunjia heshima hekalu la Mungu. Hata wakiabudu masanamu kiasi gani, lakini bado walilipa heshima hekalu la Mungu kuwa ni nyumba ya kuheshimiwa na ni nyumba ya Bwana. Hivyo kwa Wayahudi hekalu lilikuwa ndio dira yao. Popote walipokuwepo wakimtaka Mungu, basi lazima maombi yao wayaelekezee hekaluni. Yaani hata wawe mbali kiasi gani cha kutoweza kufika hekaluni, basi watasimama upande wa hekalu ambapo lipo na kuelekezea maombi yao kulikabili hekalu. Tendo hili Waislamu wanaliita kibla. Hivyo kwa Wayahudi kibla ilikuwa ni sehemu ya Yerusalemu ambako hekalu lilipo. Mfano ni katika maombi ya Yona katika tumbo la samaki. Yona 2:4, Yona 2 mstari wa 4 anasema hivi: nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini ninatazama tena kulikabili hekalu lako takatifu.
Hapo Yona alikuwa tumboni mwa samaki, anaelekezea maombi yake hekaluni kama ambavyo Sulemani aliomba katika siku ya wakifu wa hekalu. Ile siku ya wakifu wa hekalu, Sulemani aliomba maombi haya katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 44 na 45, aliomba akisema ya kwamba ikiwa watu wako wametoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka, wakikuomba Bwana kuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, na ukaitetee haki yao. Basi maombi yote ya Wayahudi waliyafanyia hekaluni, na hata ikiwa wapo mbali na hekalu waliyaelekezea maombi yao hekaluni. Hivyo hekalu likaufanya mji wa Yerusalemu kuwa ndio mji wa Mungu, sehemu pekee duniani ambayo huduma za kikuhani zilifanyika. Watu wa mataifa walioamini Mungu walisafiri umbali mrefu kwenda Yerusalemu kuabudu. Mfano tunamuona yule toashi aliyekutana na Filipo, anatokea Ethiopia kwenda kuabudu tu katika mji wa Mungu Yerusalemu. Huo ndio mji pekee Mungu alishuka na kuifanya Yerusalemu kuwa mji mtakatifu, mji wa Mungu. Na sababu pekee ya kuuchagua mji huo kuwa mji wa Mungu ni kwa sababu ya lile hekalu takatifu. Katika Zaburi ya 122 mstari wa 6 na wa 7 na mstari wa 9 anasema kwamba utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani ikae katika kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutakie mema. Mstari wa 9 anasema maneno haya, nayarudia tena, anasema kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nitatafuta mafanikio yako. Kwa hiyo inamaanisha utakatifu wa Yerusalemu ulichangiwa na uwepo wa hekalu la Sulemani, na leo nyumba hiyo haipo, hekalu hilo halipo tena, lakini hekalu lilikuwa ni moja kati ya nembo muhimu ya taifa na ufahari wa nchi. Hekalu lilikuwa ni kivutio katika Uyahudi wote na duniani. Katika Marko 13 mstari wa kwanza, Yesu alipokuwa akitoka hekaluni, mmojawapo wa wanafunzi wake akamwambia, Mwalimu, tazama jinsi mawe haya yalivyo makubwa na majengo haya yalivyo mazuri. Inavyoonyesha hekalu lilikuwa ni kivutio na limepambwa vizuri. Sasa nataka tuone ni kwa nini si sahihi kwa Israeli kujenga tena hekalu la tatu. Kwa nini si sahihi kwa Israeli kujenga tena hekalu la tatu? Moja ya kazi kubwa ya Kristo hapa duniani ni kuhakikisha hekalu linabomolewa. Yaani miongoni mwa kazi iliyomleta Kristo ni kuhakikisha hekalu linabomolewa, kwa sababu mwili wake yeye Yesu ni hekalu ambalo alikuja kulisimamisha. Kwa Yesu alikuja duniani kulisimamisha hekalu moja takatifu ambalo ndilo mwili wake. Kwa hiyo kuondolewa kwa hekalu la Yerusalemu ni mpango sahihi kabisa wa Mungu. Tazama neno hili hapa, Yohana sura ya 4 mstari wa 20 hadi wa 21. 4:20 hadi 21 anasema kwamba baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi usema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mwanamke huyu aliongelea ligi iliyokuwepo kati ya Wayahudi wanaoabudu Yerusalemu katika hekalu na Wasamaria waliokuwa wakiabudu katika mlima. Yesu anamaliza ligi hiyo kuwa saa imekwisha kufika ambayo Mungu hatoabudiwa tena hekaluni wala mlimani, bali Mungu ataabudiwa rohoni. Hii inatuonyesha kuwa kuja kwa Yesu hakukuwa tena na umuhimu wowote wa kuendelea na ibada za kikuhani. Anaendelea kusema katika Yohana hiyo hiyo 4:23 na 24, anasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hivyo basi tunapata kujua kuwa watu hao walikuwa wanamwabudu Mungu katika mwili na katika sheria, lakini mioyo yao haikuwa kwa Mungu. Hivyo Mungu akaamua kuliondoa hekalu ambalo kwao lilikuwa linasimama mfano wa sanamu katika jamii ya Kiyahudi. Wayahudi walijikuta badala ya kumwabudu Mungu wanaishia kuliabudu hekalu. Kumbuka katika Marko 13:1 tumesoma jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wanajivunia uzuri wa majengo ya hekalu. Leo kanisa limeanza kurudi katika ujivuno huu kama ambao tumeuona kwa Wayahudi. Leo makanisa mengi sasa hivi yameingia katika mkumbo huu ya kujivunia majengo makubwa na mazuri kuliko uwepo wa Mungu ibadani. Wachungaji wengi wakiwa na majengo makubwa ya ibada wanajiona ndio wana Mungu kuliko wale wenye majengo madogo ya ibada. Huu nao ni ubatili. Isaya 61, 66 mstari wa kwanza na wa pili anasema kwamba mtanijengea nyumba ya namna gani nipate kukaa? Mungu anauliza, mtanijengea nyumba ya namna gani? Kwa hiyo uwepo wa Mungu haujalishi uzuri wa jengo. Na hapo ninaomba nikazie kidogo jamani. Mungu hayupo kwenye majengo tunayoyajenga, hata kama tunatumia gharama kubwa kiasi gani. Mungu yupo kwenye kusanyiko ambalo ni takatifu linalomwadhimisha yeye, hata kama kusanyiko hilo litakusanyika chini ya miti. Na hii haimaanishi kwamba tusijenge majengo makubwa na mazuri, hapana, ila tusiabudu, tusiyasamini majengo hayo kuliko nafsi za watu. Kila kitu kifanyike kwa utukufu wa Mungu kwanza, na katika hili Mungu atusaidie sana. Turudi sasa katika hekalu. Hivyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kuliondoa hekalu hilo. Ona maneno haya ya Yohana sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Anasema hivi: basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo ya kwamba unayafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nao utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Maneno haya yalitimia kipindi ambacho Kristo alikuwa msalabani. Siku ile wakati anakata roho, tunakumbuka kuwa maandiko yanasema pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, kwamba kuanzia wakati huo hakutokuwa tena na huduma za kikuhani na Mungu hatopatikana tena hekaluni. Yaani lile pazia kupasuka kipindi cha Kristo anakufa msalabani ilikuwa ina maana kuanzia wakati huo Mungu hatopatikana tena hekaluni. Hivyo basi, kama Mungu aliyekuwa anapatikana muda wote hekaluni na sasa hayupo, je, atapatikana wapi tena badala ya hekalu la Yerusalemu? Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16 na 17 anasema ya kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu hatamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Napenda sana jinsi ambavyo maandiko haya yameandikwa katika Biblia ya Neno. Yanasomeka hivi: Je, hamjui kwamba ninyi wenyewe ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamwangamiza. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu na ndilo ninyi hilo, na ndilo ni anasema na ninyi ndilo hilo hekalu. Hivyo basi, kuanzia hapo hakuna haja tena ya kuwa na hekalu, isipokuwa sisi miili yetu ndiyo hekalu. Hivyo basi, kama tunavyofahamu jinsi hekalu lilivyokuwa takatifu, ndiyo miili yetu. Na kwa sasa kila mmoja anayo haki ya kupaingia patakatifu pa patakatifu, kwa sababu wote katika Kristo tumepewa ukuhani. Umeona? Kwa hiyo miili yetu hii ndio nini? Ndiyo Hekalu. Hivyo heshimu mwili wako. Angalia jinsi ambavyo tumekuwa na mfululizo wa masomo haya ya hekalu. Angalia jinsi ambavyo hekalu lilikuwa linaheshimiwa katika miaka ya zamani. Kwa jinsi heshima lilivyokuwa linaheshimiwa hekalu, na wewe unatakiwa uheshimu mwili wako kama hekalu ambavyo lilikuwa lina uheshimu. Usitiri mwili wako, utunze mwili wako, upumzishe mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho wa Mungu. Kwa kila kitu unachokifanya katika mwili wako kimpe Mungu nini? Utukufu. Na kwa kuthibitisha maneno haya, Yesu anatoa unabii katika hekalu hilo la Yerusalemu. Katika Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili wamwonyeshe majengo ya hekalu. Naye akawajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hii ni mara ya tatu Yesu anaongelea hekalu. Kumbuka aliwaambia Wayahudi kuwa atalijenga hekalu kwa siku tatu. Na la pili anamwambia yule mwanamke Msamaria kuwa saa imekuja ambayo watu hawapaswi kumwabudu Mungu tena katika Yerusalemu, yani uko hekaluni. Na hapa Yesu anatabiri rasmi kuwa hekalu litabomolewa bila kusazwa jiwe juu ya jiwe katika yale mawe ambayo yaliwavutia. Hivyo huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kuliondoa hekalu hilo. Na mwaka wa 70 tuliona jinsi ambavyo hekalu hilo lilibomolewa. Kupambania kulirudisha hekalu la tatu, unajua maana yake? Maana yake ni kuikana kazi ya msalaba aliyoifanya Kristo pale Kalvari. Hii ina maana kuwa Wayahudi wanataka kuendelea kutoa sadaka zao za upatanisho na sadaka za dhambi, kitu ambacho Kristo alikimaliza msalabani, na ndio maana ya ile kupasuka kwa pazia la hekalu. Hivyo kama Mkristo upaswi kabisa kusapoti ujenzi huu wa hekalu la tatu, kwa sababu ni machukizo kwa Mungu, kwa kuwa Yesu alikwisha imaliza kazi hiyo, na kusapoti ujenzi wa hekalu la tatu kunaonyesha kabisa kwamba hakukuwa na haja ya kazi ya Kristo msalabani. Na Wayahudi wanakiri kuwa hawamtaki Yesu na wala hawamtambui kama Masihi, na wanamsubiria Masia wao atakayewawezesha kujenga hilo hekalu lao. Kumkataa Yesu kuliwagharimu Wayahudi kuteseka kwa karne nyingi, lakini tupo mwishoni kabisa mwa unabii na watazidi kuteseka mpaka pale watakapokiri hakika ya kuwa Yesu ni Bwana. Hivyo basi kile kitendo cha Wayahudi kumkataa Kristo kumewagharimu karne zote, na sasa hivi tunaona wanapata utulivu ili maandiko yatimie, lakini bado pia kutazidi kuwagharimu mpaka siku watakaposema Yesu ni Bwana, watakapokubali. Hivyo Israeli ya sasa bado haina Mungu ndani yake, na si kila wanachokifanya tunapaswa kukibariki, kwa sababu ya lile andiko linalosema ya kwamba amebarikiwa akubarikie na amelaniwa akulanie. Kwa sababu ya ile andiko ndio Wakristo wanaotumia kuibariki Israeli katika kila jambo analolifanya na analotakiwa kulifanya. Hapana, mimi nasema kuna baadhi ya vitendo vya Wayahudi na taifa la Israeli wanavyovifanya ni vya kulaaniwa kwa nguvu zote. Tunachotakiwa kuwaombea ni kuwaombea neema ya Yesu iwaokoe kama sisi wote tulivyookoka. Basi kama sisi tumeokoka, inamaanisha Mungu awaokoe na wao, kwa sababu wokovu ulianzia kwao. Wanakufa bila wokovu na wokovu ulianzia kwao. Hicho ndicho tunachotakiwa kukifanya sisi kwa kuwaombea wao wakipate na wao. Ila haya mambo mengine na siasa zao nyingine ambazo hazimpendezi Mungu, tunatakiwa tuvilani na kuvikemea kwa nguvu zote. Tunaibariki Israeli katika mema yote na kuiombea wokovu. Hivyo nimalizie kwa kusema kuwa mahali pale pa hekalu kuwepo kwa msikiti au kujengwa kwa hekalu la tatu, yote ni machukizo mbele za Mungu. Yaani kuanzia kuwepo msikiti ama kurejeshwa kwa hekalu la tatu, yote ni machukizo mbele za Mungu, haswa kurejeshwa kwa hekalu la tatu. Kwa leo nitaishia hapa, ila kipindi kijacho nitakuja hapa na swali hili tata. Je, hekalu litajengwa? Je, watafanikiwa?
Nini hatima ya msikiti wa Al-Aqsa? Tutaangalia katika hiyo sehemu ya tatu. Ila kama hujampokea Yesu na umeamua kumpa Yesu maisha, nifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, ila wewe ulinipenda zaidi. Ulinipenda kwanza, ukanilipia gharama. Nisamehe sasa dhambi zangu zote, unitakase kwa damu yako, nifanye mtu mpya. Kwa jina lako Yesu nisaidie. Amen. Baada ya maombi haya, unaweza kuzitumia namba hizi. Unaweza kuzitumia namba hizi kunijulisha kuwa mtumishi, nimeokoka kupitia huduma hii, nami nitamshukuru Mungu pamoja na wewe. Ikiwa basi unaumwa ama una shida, usisite kupiga katika namba hizi, nasi tutakuombea kwa Mungu na Mungu atafanya. Ikiwa unataka kuwa sehemu ya huduma hii kwa namna moja au nyingine, basi namba zetu hizo hapo. Pia kwa wale wanaotaka kutuwezesha, basi unaweza ukatumia namba hizi na Mungu atakubariki. Jina langu linaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo. Subscribe sasa na share kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Tukutane katika kipindi kingine kizuri kitakachofuatia. Ubarikiwe.